Aidha, sherehe za sikukuu ya Mashujaa ziliandaliwa katika kaunti zote 47 huku Wakenya wakiwaenzi mashujaa wa taifa hili. Sherehe hizo ziliandaliwa huku mito ya amani na usalama kuimarishwa ikitolewa, viongozi waliochaguliwa na wananchi wakihimizwa kuungana kwa manufaa ya taifa hili.
Tunaanza makala yetu ya sherehe za sikukuu ya Mashujaa katika kaunti ya Pokot Magharibi, ambapo Gavana Simon Kachapin alitoa wito wa amani miongoni mwa viongozi waliochaguliwa na Wakenya wote kwa jumla.
Hasa wabunge wanataka nitoe matamshi mabaya kuchochea. Hiyo si, that's not my brand of politics. Hiyo si mimi, kwa sababu tunapigania ukabila na maagencies wametuambia they don't want mambo ya tribalism.
Wito huo huo ulitolewa katika uga wa Ildamat katika kaunti ya Kajiado na Gavana Joseph Ole Lenku. Katika kaunti ya Mombasa, Kamishna Mohamed Nur aliwahakikishia wakazi na wageni kwamba usalama umeimarishwa kufuatia ongezeko la visa vya wizi unaohusiana na pikipiki.
Mambo ya criminals wale ambao wanatumia motorbike, tunasaidiana na ofisi ya DCI kutuweza kutambua hao, na tungeomba pia wananchi waweze kutusaidia, lakini kama serikali tutazidi kuweka askari wengi kuona kwamba hao wamekabiliwa na wameshikwa.
Na wakazi wa Narok walihakikishiwa usalama na kuhimizwa kuunga mkono mradi wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu na gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu na kamishna wa kaunti Kipkech Lotiatia.
My administration look forward to collaborating with the national government to develop affordable housing units within the county, contributing to the provision of safe, secure shelter for our citizens.
Wasiwasi kuhusu usalama pia ulitawala sherehe hizo katika kaunti ya Murang'a, ambapo kamishna Joshua Nkanatha alibaini kuongezeka kwa visa vya uvamiaji shule. Akizungumza katika uga wa Ihura, Nkanatha alisisitiza kuwa usalama utaimarishwa katika vituo vyote vya mitihani watahiniwa wanapojiandaa kwa mitihani ya kitaifa.
Vitengo vyetu vya usalama vinafanya kazi, na kama vile tunaongea saa hizi tuko na watu ambao tumeshika na wako ndani, na tuko na uhakika kitambo tumalizana na wao tutakuwa tumemalizana na hiyo shinda ya kuingia kwa mashule na kupiga mawatchman na kuwafunga.
Katika kaunti ya Mandera, Gavana Mohamed Adan Khalif aliangazia hitaji la kuwatambua mashujaa wa kitaifa na mashinani, haswa katika masuala ya elimu, afya, usalama na maendeleo ya jamii. Katika kaunti ya Makueni, Gavana Mutula Kilonzo Jr. aliangazia mafanikio ya utawala wake katika sekta mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kilimo, afya na miundo mbinu.
People of Makueni, I am extremely disturbed that 151 health facilities or more in Makueni have one nurse. I have now made a commitment and I have made a plan to ensure that through a locum program, our facilities will remain open throughout.
Na wakazi wa kaunti ya Kiambu wanasalia na matumaini kuwa uchumi utatengamaa licha ya nyakati ngumu. Wakati wa maadhimisho ya siku ya Mashujaa, waliwataka wanasiasa kuweka kando tofauti zao na kufanya kazi pamoja kwa maendeleo ya taifa hili.
Kila jambo na wakati yake, na vile katika hii dunia tukiangalia vizuri, tukienda na dalili kama hizi, sisi yenyewe ndio tutaumia, raia ambayo tuko katika maang'ang'ano ya kazi.
Jacqueline Macharia, Darubini Wikendi.